Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kimecheza mechi ya kirafiki dhidi ya Ngome FC leo na kuichapa mabao 6-0, na mabao ya Simba yamefungwa na Shomari Kapombe, Aubin Kramo, Will Onana, Shaban Id Chilunda na mabao mawili yakifungwa na Jean Baleke. Huu ni mchezo wao wa mwisho kabla ya kuifuata Power Dynamos kwenye mchezo wa kwanza ligi ya mabingwa Afrika, huku kocha Robertino Oliveira akifurahia kurudi kwa Aish Manula. Mchezo wa leo kwa Simba utakuwa watatu tangu ligi kuu iliposimama kupisha michezo ya timu ya taifa ikianza na Kipanga iliyofunga mabao 3-0 na Cosmopolitan FC iliyokubali kichapo cha mabao 5-1, na huwa leo wa Ngome FC na kuichapa mabao 6-0. Lakini kwingineko pia Yanga ikijiandaa kimataifa dhidi ya El Merreikh ya Sudan leo imecheza mchezo wao wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Kiluvya United na kushinda mabao 6-0, mchezo uliopigwa pale uwanja wao wa mazoezi Avic Town kule Kigamboni. Sasa mabao ya Yanga yamefungwa na Christ Mgush, Farid Musa, huku Hafidh Konkoni, Kenneth Musonda wote wakifunga mara mbili kila moja. Yes, hizo ndo taarifa zikufikie bwana, na mambo ni mazuri pia. Lakini pia ni kwamba tu kiungo mpya wa Manchester United Sofyan Amrabat ameondolewa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Morocco kinachocheza mchezo wa mwisho wa kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika AFCON 2023 kutokana na majeraha. Sasa Morocco itakuwa nyumbani leo katika uwanja wa Stade Drad dhidi ya Liberia saa 4 kamili usiku. Morocco ipo nafasi ya pili kundi K na pointi 6 na Afrika Kusini akiongoza kwa point 7 huku Liberia akishika nafasi ya tatu na point 1. Bana, mimi namaliza hapo. Nakumbusha tu hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe basi nakuomba fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram, Facebook na YouTube ni Talent TV Tanzania. Mimi sina la ziada, langu jina Ali Mchana. Asante na kwaheri.